Serikali imesisitiza kuwa ni marufuku kwa watoa huduma nchini kuwalazimisha Watanzania kulipia huduma hizo kwa fedha za kigeni kwa kisingizio chochote. Hayo yamesemwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mbulu Mustafa Akunaay kuhusu baadhi ya watoa huduma kulazimisha wateja kulipia kwa fedha za kigeni. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja kabla ya kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali bungeni mjini Dodoma, mbunge wa Mbulu Mustafa Akunaay anahoji kuhusu ulazima wa matumizi ya fedha za kigeni badala ya shilingi ya Tanzania kama inavyotolewa ufafanuzi na waziri wa fedha Saada Mkuya Salum.
Nadhani tumekuwa tukitoa ufafanuzi muda mrefu kwamba kama tamko la mwaka 2007 lilivyokuwa likizungumza kwamba kuna huduma maalum ambazo zimeruhusiwa katika malipo haya ya dola. Kwa mfano hoteli ambapo target kubwa ni wale wageni. Target kubwa ni wageni na tulikuwa tunataka kwamba wao wanaweza kulipia kwa dola, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kulipia kwa shilingi za Tanzania as long as zile rates zinakuwa zinaoneshwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tamko la mwaka 2007 na linaendelea hadi leo. Cha msingi kwamba Mtanzania yoyote halazimishwi wala asilazimishwe kulipia kwa dola kwa huduma yoyote. Kwa huduma yoyote asilazimishwe, na anaweza kulipia kwa shilingi. Na zile huduma ambazo, zile sehemu ambazo tunasisitiza zinazotaka kutumia dola ama labda zinakuwa required kutumia dola, kwa mfano international schools ambazo target kubwa ilikuwa ni wageni, ni lazima rates zioneshwe kwa Tanzania shilling, ili hata kama wakitaka kulipia kwa shilingi ya Tanzania wanaweza kulipia hiyo. Lakini hakuna huduma ambayo inamlazimisha mtu kutumia dola, kama akitaka anaweza akatumia shilingi vile vile. Na tumekuwa tukilisisitiza hili, Mheshimiwa Spika.
Awali mbunge wa viti maalum Rita Enespher Kabati ameuliza juu ya uhalali wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali za elimu kulipia masomo kwa kutumia fedha za kigeni ikiwemo dola, suala lilojibiwa na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Anne Kilango Malecela.
Waraka wa elimu namba 10 wa mwaka 1998 unaoruhusu mabadiliko ya ada kwa shule na vyuo vya ualimu vya binafsi na waraka wa elimu namba 19 wa mwaka 2002 unaoruhusu ongezeko la ada kwa shule zisizo za serikali zilitoa viwango vya ada kwa shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu vya binafsi kwa fedha za Kitanzania kwa kuzingatia kuwa utoaji wa elimu ni huduma na si biashara. Lengo ni kumwezesha kila Mtanzania kupata elimu stahiki bila kikwazo.
Akiahirisha kikao cha bunge, Spika Anne Makinda ameshauri bunge la 11 kufanya utafiti kuhusu upatikanaji wa huduma za afya katika hospitali za serikali na zile za binafsi nchini. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Maalim, TBC.